Awali akiwasilisha salamu za serikali katika baraza la madiwani la halmashauri ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mkuu wa wilaya hiyo LUCKNESS AMLIMA akaagiza mifugo yote iliyopigwa chapa kubaki katika wilaya hiyo.
Hakuna mfugaji atakayehamishwa hapa bila maelezo. Wewe unayesema mfugaji ahame, utupe eneo na namna ya kumsafirisha kwenda kule. Zaidi ng'ombe aliyepigwa chapa ya Namtumbo haendi kokote, ni Wanamtumbo. Na msemaji wa wilaya ni mkuu wa wilaya. Hayupo, mimi naweza nikasema kwa mkurugenzi, angalau kamati ya ulinzi na usalama watasemea wilaya wakaeleweka.
Maamuzi hayo yakaonekana kukinzana na maamuzi ya awali ya baraza hilo, ambapo madiwani wakaanza kueleza namna wanavyopishana na mkuu wa wilaya hiyo katika maamuzi ya baraza.
Vikao vyetu zaidi ya vitatu tumesema wilaya yetu ni ya wakulima, tuhitaji mifugo. Tumeamua. Kwa mimi nategemea mtu anayekuja mwenye kusimamia asimamie hilo na sio vinginevyo. Lakini amesema kwamba tuliopiga ng'ombe waliopigwa chapa hamna kuhama, isipokuwa tukawazuia wale ambao wanaingia. Yaani sawa sawa na kusema aliyekuibia usimkamate ila msubiri atakayekuja kukuibia. Yaani ni shida, yaani aingia akilini.
Namtumbo 100% ni kilimo. Kilimo na wafugaji ni vitu viwili tofauti. Mfugaji unali ng'ombe wanakula chakula cha mkulima. Leo unaposema wakulima na wafugaji wote wawe kwenye eneo moja, mantiki yake haipo. Sisi tutegemea wewe ndio muhimili wetu sisi wa kufanya naye kazi kwenye site, kwa sababu wewe huwezi kwenda kila kijiji kila siku, lakini sisi tuna uwezo wa kila kijiji tunatembelea. Juzi tu alikuja waziri mkuu mwaka jana ule mwezi wa 11, alisema mahusiano yenu na Namtumbo sio mazuri, viongozi wa ngazi ya juu mnalumbana.
DC saizi hata saizi madiwani wako kidogo weka na lock up dhamana nafunga bila sababu za kimsingi, mmefungia nini? Chama cha msingi, vyama vya msingi vilikufa, lakini taratibu zimefanyika. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge amefufua vyama vya msingi na kurudisha ile zao tumbaku. Leo hii mbolea imekujaje? Kulingana na unyonge wa nani wamefanya kila taratibu, lakini leo DC tumekuona kwenye mitandao una challenge. Sasa najiuliza tuko wapi? Kama kweli ilikuwa wazo hili la usahihi, basi tungekaa pamoja. Ile Sonamco ipo hapa hapa, haiko mbali, ungefuata kule. Lakini sasa kwenye mitandao unaponda unaponda mwanzo hadi mwisho, lengo kuliua zao lile. Sasa kwa sura hii mimi nasema kuwa mama, mimi nimekoma kuja kwako ofisini kwako, sitakuja tena. Kama nyingine lock up na kunifungia dhamana, nimekaa magereza siku 5 bila sababu za kimsingi. Kwa hiyo siji nimeridhika tu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kama ndio DC mwenyewe huyu, mimi nimeridhika tu, sababu tunamfahamu Magufuli jinsi alivyo, lakini anavyoshuka chini, anavyoshikiza kero za wananchi, tunashangaa Magufuli huyo alikuteua wewe, Magufuli yupi?
Hali hii ikapelekea mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii ya Namtumbo Agrey Mwansasu kuingilia kati na kutoa onyo.
Sasa wapi mnapogombania? Alafu mkuu wa wilaya, kwa nini unagombana na madiwani? Na mkuu wa wilaya na waziri mkuu alikwambia wewe ni msimamizi wa hii wilaya. Haya wapi yanakukuta? Alafu kwa nini tufanye mikutano ambayo inaashiria ugomvi? Uaishi. Taarifa tulizonazo ni mkutano ambao unataka kuharibu utaratibu wa halmashauri yetu.
Kwa pamoja madiwani na mwenyekiti wa halmashauri ya Namtumbo Daniel Nyambo wakafikia maamuzi kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kufanya mabadiliko kwa kumuondoa mkuu wa wilaya hiyo ili kuharakisha shughuli mbalimbali za maendeleo katika wilaya ambazo zimekwama kutokana na migongano na migogoro ya mara kwa mara baina yake na viongozi mbalimbali wa kisiasa katika halmashauri hiyo wakiwemo madiwani na wananchi.
Muda mrefu tumekuwa na migogoro ambayo maamuzi ya halmashauri yamekuwa yakipingwa na mkuu wetu wa wilaya wakati wote. Kwa pamoja sisi kama halmashauri tunavyokwenda, hakuna kitu kitatekelezwa kwenye halmashauri hii, kwa sababu wakati wote tunakuwa na migogoro, wakati nyumba ni ya kwetu sote. Tumuombe Mheshimiwa Rais atusaidie kwenye hilo.
Kama baraza tunakubaliana kwamba DC aondolewe apelekwe sehemu yoyote nyingine, sisi tupate mwingine ili tuanze ukurasa mpya.
Naitwa Violet Mbaruku wa Ruvuma TV.